Hizi ni best 7 moments ambazo binafsi niliweza kuzishuhudia katika tamasha la siku ya Mwananchi Young Africans. Ni vitu saba ambavyo binafsi naona Yanga wanapaswa kupewa maua yao. Kwanza kabisa nipende kutoa pongezi kwa klabu ya Young Africans. Hili tamasha la wiki ya Mwananchi 2025 limekuwa tamasha lao la saba tangu Young Africans waanze utaratibu wa kuisherehekea wiki ya Wananchi. Kila siku wamekuwa wakifanya kwa utofauti mkubwa sana, yani kila tamasha unaloliona leo linakuwa na ubora kuliko lililopita. So ni kitu ambacho wanapaswa kupongezwa kwa consistency nzuri. Kitu cha pili, nitoe maua kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia kwa management, hasa media team. I say, mashabiki wa Young Africans ni mashabiki wa tofauti sana, kwa sababu moja ya mashabiki wagumu kuwakusanya na kuwapeleka uwanjani basi ni Young Africans. Hapa itabidi wawekee sui supu, uweke vishawishi vingi kweli kweli ili kuwaorganize. Yaani wanapenda zaidi kuiangalia Yanga kwenye TV kuliko live. Lakini hii Wananchi Day imekuwa ya tofauti kidogo, japo tiketi walikuja kununua kwenye deadline kabisa, lakini mapema tu uwanja ulikuwa full house, washajaza uwanja. Kujaza uwanja Ijumaa kwa mashabiki wa Yanga si jambo dogo. Management ya Yanga kiukweli ilifanya kazi kubwa sana. Congratulations kwa hilo. Jambo la tatu ni performance ya headliner wa show Official Zuchu. Performance was superb kabisa, japo kuna vitu binafsi kwa namna nilivyotazama show, kuna mahali kulikuwa na dosari kidogo, but hakuna kilichoharibika. As we know, huwezi kufanya kwa 100%, lakini ngoja kwanza tuzungumzie best scene kwanza. Okay. Kuna ile namna alivyoingia Zuchu, hakuna aliyetarajia kabisa kiukweli. Imekuwa kama surprise. Time aliyoingia ilikuwa tayari giza limeingia, kwa hiyo ni time ambapo taa ziliongeza kitu kikubwa sana, lights zilimsaidia kwa kiasi kikubwa kwa namna moja ama nyingine kwenye interest yake. Unaweza ukaona anaingia taa zikiwa zimezimwa, anafika taa zinawashwa, then kinaonekana kama kitu kama bilinganya hivi kipo kichakani, kama kitu ambacho kimefunikwa sio na majani ya migomba sio nini yale, alafu yanafunguka, anatokea Zuchu, noma sana. Lile shangwe la mashabiki was so fantastic. Everybody was wondering how come, oh what, huyu ni Zuchu, kuna nini humo? Ametokea kwenye nini bro? That was top tension kabisa yani. Then moja ya kitu ambacho nilikubali pia ni the way alivyoperform ngoma zake zote bila mambo ya kukimbia kimbia, si kuzunguka uwanja mara kurukaruka huku na kule. Yani alichofanya ni kuchange jukwaa moja baada ya lingine. Kuna lile jukwaa alikaa na wazee wa makoti bro, zile show zao za kufunga na kufungua koti zao ilikuwa noma sana, so international levels bro. I wish ingekuwa ndo show ya kwanza ya kufungua show yenyewe kabisa ile ya wazee wa makoti. Yeah, ingekuwa noma sana. Kuna lile jukwaa kama kiredio, then kuna lile jukwaa ambalo lilikuwa na maua fulani hivi, ilikuwa noma sana. Nilipenda the way alivyokuwa anabadilika badilika, mara yuko huku mara yuko kule, ni levels fulani hivi, show fulani hivi za ki half time kwenye matamasha makubwa wanafanyaga kwenye ma NBA, wanafanyaga kwenye mamechi makubwa. Noma sana, imekuwa noma sana show ya Zuchu. Lakini sasa kitu ambacho naweza nikasema, Zuchu pamoja na kuwa alikuwa na performance nzuri na kila kitu, lakini changamoto kubwa ni nyimbo zake aisee. Da, nyimbo za Zuchu zinasimama sana feminist, yani zimekaa kike kike sana. Nafikiri wanawake ndo walioweza kuenjoy zaidi ile show, kwa sababu imagine bro, wimbo wa kwanza anafungua sijui kidaleki antena, sijui zungusha antena, sijui ule wimbo unaitwaje, then akaenda na ile ngoma ya Amanda. Sasa imagine mwanaume unaanza vipi kuvibe na ngoma ya Amanda aisee? Unaanza kuuliza who is Amanda? Kweli ndio maana kama ulikuwa unafuatilia vizuri, wanaume wengi walibaki wanamtazama tu, maana changamoto unawaza kamera zikininasa naimba Amanda, kesho si nitakuta nimetrend huko kwenye TikTok, waanze kuniita Amanda bure. Ilikuwa tabu tupu. Anatoka hapo akaanza kuperform Hani, da, yale yale. Uchaguzi wa nyimbo pale mwanzoni zilikuwa na ubaguzi wa audience, zilikaa kike sana. Yaani tamasha ukiangalia asilimia kubwa, asilimia kama 70 hivi ni wanaume mule ndani. So naona binafsi hapo next time apafanyie marekebisho ese, kwa sababu zile ngoma kwa wanaume haziko suitable kabisa yani.
Mwanaume kuanza kuvibe, kuruka, aanze kuimba ai mama siji, inakuwa ni kamtihani kidogo. So pamoja na hivyo lakini bado utaendelea kuisifia show ya Zuchu, ilikuwa ni ya moto sana. Yani the way alivyoweza kubadilisha stages, alivyoweza kubadilika kila wakati kuwa tofauti, anabadilisha pia mavazi, ilikuwa noma sana. I like the show. Jambo la nne, kuna ile show ya mataa bwana, lights. Wanasemaga si dhambi kuiga kitu kizuri, vitu vizuri vinapaswa kuigwa, usiige vibaya bana. Nafikiri kwa mara ya mwisho ile show tuliweza kuiona katika siku ya Simba, Simba Day ilionyeshwa. Zilizimwa taa za jukwaani zikabaki taa kadhaa pale kati kwenye pichi, then taa zikachukua nafasi yake. Balaa sana. Ni ka utaratibu kapya kwenye matamasha haya kibongobongo, so fantastic. Ukisikia reaction ya mashabiki ilikuwa amazing sana. Jambo la tano ambalo binafsi niliweza kulienjoy ni show ya halftime. Ilikuwa amazing sana. Nilipenda yule mjomba alivyoimba huku anapiga kinanda. Perfect choice ya ngoma, ngoma zote watu alivibe nazo, alipiga power ya Mbosso, utu ya Kiba na ngoma ya Sauti Sol kama sikosei, was amazing. Mwanzo mwisho mashabiki walikuwa wanaimba naye. Kwanza mjomba sauti yake noma sana. Alafu ni mzuri kwenye instruments, alikuwa anapiga kinanda balaa. Beautiful show. Ni show fulani hivi ya katikati half time, lakini ilikuwa noma sana. Jambo la sita ni ushindi wa mechi dhidi ya Bandari kutoka Kenya. Mwananchi Day ingekuwa chungu sana kama angemaliza kwa kichapo. Yaani mapema sana leo tungeweza kusikia ngoma ya Tundamani akiamka na ngoma ya siku ya Mwananchi na niliu kati ya doa. Kwa hiyo ushindi wa Yanga wa goli moja umeepusha mengi kweli kweli. Goli la Mr. Washa Washa ikuwa Celestin liliwaongezea confidence na kuimarisha furaha zaidi ya wananchi, japo walitarajia magoli mengi zaidi, lakini bora kidogo kuliko kukosa kabisa. Noma sana. Jambo la saba na la mwisho ni swala zima la performance za wachezaji wapya kikosini. Yes, tumeweza kushuhudia kikosi kipya cha Yanga katika mechi ile ya Rwanda, lakini hii imekuwa ni mara ya kwanza mbele ya mashabiki wa Young Africans, full house kwa Mkapa. Ile nyomi ya mashabiki wa Yanga inaogopesha. Kuna baadhi ya wachezaji hawajawahi kulishuhudia nyomi kama lile. Kuna wachezaji ambao hawajawahi kulishuhudia nyomi kama lile. Kwa mara ya kwanza waliweza kupata fursa ya kuweza kushuhudia nyomi la Young Africans na wamecheza mbele ya mashabiki wengi wa Young Africans. Inawezekana sio wameweza kudeliver vile ambavyo wengi tulitarajia, kwa sababu muda pia waliopewa dakika chache sana za kucheza, kwa si rahisi. Kuna wachezaji wengine kung'aa kwenye gemu ya kwanza inakuwa ni tabu, bado wanakuwa hawajaisoma audience na kila kitu, so tunaweza tukashuhudia balaa lao. Binafsi nimeweza kuielewa performance ya mchezaji Celestin Ecua. Ni moja ya sajili ambayo naitabiria makubwa sana katika season ya 2025-2026. Ni sajili ya moto sana, Mr. Washawasha Celestin Ecua. Yule mjomba dakika 45 tu alizocheza alionyesha ni kwa namna gani ni adui mkubwa sana wa goli. Kwanza anajua kufunga, anajua kudribble na mishuti miguuni mwake inatoka haswa. Top notch performance kwake Celestin Ecua. Kuna yule dogo wa kuitwa Lassine Kouma, kuna mshuti mmoja hivi alipiga nikasema hapa kazi ipo. Tumeona kina Conte, Bala Musa, kuna Dumbia na kadhalika. I think sasa tusubiri ngao ya jamii ili tuweze kuona yaliyomo yamo kweli. So hivyo ndo vitu saba ambavyo binafsi naweza nikasema Young Africans waliweza kufanya maajabu sana, waliweza kufanya vizuri katika siku ya Mwananchi. Niliweza kuenjoy matukio saba muhimu ambayo yaliweza kufanyika katika siku ya Mwananchi. Bana, mimi naomba uniambie hapo kwenye comment ni tukio gani ambalo katika hivi vitu saba lilikuwa la moto zaidi, ama ni tukio gani ambalo sijaweza kulimention hapa. Binafsi upande wako unaona ilikuwa noma noma sana. Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Nikuombe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Dino Television ili wa kwanza kupata update story zote za kimichezo. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi naitwa Dennis Denominator. Baki na sisi kwa story mob zaidi za kimichezo.